Kuja kuwahamasisha waje kuwekeza nchini Tanzania. Zile bidhaa ambazo wanazileta zikiwa zimetengenezwa, basi ni vyema waje watengeneze kule kule Tanzania, kwa sababu tuna raw material za bidhaa hizo ambazo wanazileta. Tumejaribu kufafanua fursa tulionayo kwenye sekta ya kilimo, madini, lakini pia mifugo, uvuvi, maliasili, na wao wanaleta bidhaa ambazo zimetokana na maeneo haya. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba hizo malighafi tunazo, waje wajenge viwanda, waje waanzishe biashara kubwa Tanzania, lakini pia kwenye sekta ya afya wana supply vifaa vingi, waje wajenge kiwanda cha madawa, waje kujenga viwanda vya vifaa vya tiba, ili sasa waweze kupata faida zaidi na sisi tupate kunufaika zaidi. Italy na hasa eneo hili la Milano ndiko ambako kuna viwanda vingi sana, lakini kwenye sekta ya kilimo hawa wameendelea sana. Na baada ya muda mfupi tutatembelea pia shamba la mmoja kati ya wakulima ambao wanalima na kuzalisha na kuprocess. Tunakwenda na wizara ili wakajifunze, waje wapate kujua nini tunatakiwa kufanya sisi kama serikali ili kuweza kwenda kuhamisha teknolojia kwa kuiga teknolojia hii na kuweza kumkaribisha aje aanzishe mfumo huo, ikiwemo na mfumo wa umwagiliaji. Kwa hiyo majadiliano yetu leo na wafanyabiashara wa hapa Italia ni sawa kabisa na msisitizo wa serikali yetu chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye hivi siku mbili tatu zilizopita alikuwa nchini India. Alikuwa na kikao kama hiki cha kuhamasisha wafanyabiashara wa India kuja kuwekeza Tanzania. Kwa jitihada hizi tumemwona pia makamu wa rais amekuwa na ziara, anazungumza na wafanyabiashara wa mataifa ya nje kwa kuwakaribisha. Kwa hiyo mkakati wa serikali kwa msisitizo ambao tumeupata na ndio tunautekeleza ni ule wa kuhamasisha sasa wazalishaji wanaoingiza bidhaa hapa waje kuja kutengeneza hapa hapa nchini kwetu, ili gharama za ununuzi, upatikanaji wake uwe rahisi, lakini pia na sisi tutanufaika kwa kodi na kutengeneza ajira kwa watu wetu ambao tunao nchini. Kwa hiyo tunapozungumzia mahusiano ya kibiashara kati ya nchi na nchi, tunaangalia faida nyingi.